Kwa hiyo haya maji ndio yameleta hata mchanga wote unaoona umetoka huko Ngaramtoni ndio umeletwa huku.
Sasa Temba, ule mkondo kule, ule mto kule shamba Aburuka mwisho, ule mkondo mkubwa unaipokea.
Kule juu hatuna shida.
Sio huu, ina maana ule
Ulikuaga pale mkondo, twende ukienda utaona, ni kwa vile hamtaki kupita kwenye maji.
kwa kule kuna mkondo mkubwa.
Kuna mkondo kabisa pale, utaona njia ilikokuweko korongo la zamani silipo, kwani lafichika? Wao ndio walikatia, kwa sababu njia barabara ni hii.
Hapa pia iko wapi?
Ukitoka unatoka lami kwenye lami.
Ukitoka hapo unaenda lami.
Alafu utaupata huu mto sasa.
Lami kule unaupata mto.
Unaupata vizuri. Hata ile sheli ya nani aliyouza ule nani kishirai kisumbua imemegwa. Maji yalikuwa mengi sana.
Kwa hiyo hapa ndio, oh sorry. Pale ndio ilipo yananyookaga. Kwa hiyo pale ndio amekatizwa kuja huku. Ndio hii shida yote tunayopata. Alafu yanapokuja hapa ndio
Sasa jamani, iko mwaka gani kajenga?
ana muda. Kilichokuja kuongeza sasa hii maji kuongezeka baada ya barabara kujengwa kuanzia kule juu. Maji yote yakaelekezwa.
Mimi nachosema ni kwamba muundo wetu wa serikali tunaanzia ngazi ya kijiji, mtaa au kitongoji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Manake muundo wake, jukumu lake la kwanza ni kuhakikisha kwamba maendeleo yote yanayokuja yanafanana na mpango.
Ndio. Uliopo.
La pili, yanatunza mazingira yanayowafanya wananchi wote waweze kunufaika nayo.
Ndio.
Lakini ya tatu, anazingatia usalama wao.
Ndio.
Maana yake lazima mpango mji uhusike kwenye kibali cha kujenga, lazima kulinda mazingira yasije kuathiri watu wengine, na mwisho kuhakikisha kwamba maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya matumizi ya watu wote yanakuwa yako secured, yanakuwa yako salama.
Salama.
Sasa mzee wangu na miaka 30 na kitu hapa, maana yake ilikuwaje huyo mtu akachefusha mpaka huo mto akajenga akaziba maji akaanza kutafuta pa kupita, na si tupo.
Ndio. Tuliongea sana hilo swala, lakini likanyamaziwa kimya. Sio kwamba hatukuongea, hatuelewi lilinyamaziwa kimya.
Watu walikula mpunga hao.
Uliza mtu yote atakwambia. Tuliongea, tulipiga kelele, sio kwamba hatukusema.
Kwa sababu sasa hivi madhara yaliyopo haya kwa maamuzi ya mtu huyu kama kweli taarifa hizo ni sahihi, kama kweli, maanake maamuzi ya mtu mmoja yameharibu na kutesa si tu maisha ya watu, hata mali zao pia, hata usalama wao pia.
Mmoja. Kweli.
Sasa hivi piga mahesabu, wote tukipita kule kwako kule, hao watu wanakaa wapi?
Ni kama tuseme kwa mfano, mimi pale ninapoishi, mimi nimehamia pale mwaka 90. Kulikuwa pale hakuna ukuta, palikuwa na fensi ya michongoma. Walipouziwa wazungu wa Olkono Rei, nikarudi, nilikuwa safarini, nikakuta wameng'oa nini michongoma.
Michongoma.
Nikaenda ofisi ya kijiji nikalalamika
Mheshimiwa Diwani, sikiliza basi.
Ngoja, ngoja.
na sikusikilizwa.
Hebu subiri kidogo.
Sikiliza.
Na niliongea na mzungu aliyekuweko Martin, sio naongea utani.
Subiri kidogo.
Yaani hivi tukubaliane. Maumivu ya mateso ya mvua tunatofautiana namna ya kuyapokea. Huyu mzee mruhusuni amwage maumivu yake. Yaani aseme kilichoko moyoni. Inawezekana kikawa kinatupa picha ya faida ya leo, inawezekana faida ya kesho kutwa. Alafu kwa sababu tupo wote tutaongea tu, lakini lengo tujue tunatokaje pale tulipofika, kwa sababu hapa ni eneo moja, lakini yako maeneo mengi kwenye mkoa wa Arusha.
Na mwisho
Changamoto hii ya mvua kila inaponyesha watu wanaingia kwenye mateso. Leo hapa mkuu wetu wa wilaya ya Arusha Jiji katuwakilisha kwenye kuwaaga watoto 8 waliopoteza maisha kwa sababu ya mtu mmoja kaamua kuingia kwenye mto ambao ule mto na maji na watoto wao miaka 5 mpaka miaka 12. Ni umri ambao wazazi wao wana matumaini makubwa na wao wenyewe walikuwa na ndoto zao. Kwa tunazidi kuona madhara ya mvua hii. Ukija kwenye wilaya tuliopo hapa kuna watu wamekufa. Leo huko ukienda Monduli huko, ukienda karibia maeneo mengi kuna shida ya. Lakini hapa la kwanza ambalo nataka kujifunza kwa mzee, kuna changamoto ya uchepushaji wa mito yetu ya asili.
na ndio tatizo kubwa
Hilo ni moja ya changamoto ambazo sasa lazima tuitafutie nini? Majibu. Kwa hiyo mzee wewe sema tu.
ni kwamba tukienda pale watu wote sawa, wakiangalia kona iliyopigwa ikaja huku pale, tulihangaika hapa, kijiko ikarundika mchanga kabisa mkubwa wa kutosha hapa, baada ya kuchomoa gogo lililokuwa limeziba pale, tukajua hata usiku tutalala. Usiku ilivyokuja, kwa sababu hapa pamenyooka straight, ilikuja ikasomba mchanga wote tena.
Kwa hiyo hakuna tulichofanya. Tukakaa hapa tukajadili, tukaenda huko nyuma tukaangalia, tukaambia jamani, bila mtu
Mlimwambia muhusika mwenyewe au hamkumuona? Mwenyekiti wetu yuko wapi? Wa huko yuko wapi?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa huko ni Arusha DC.
Wa Arumeru.
Lakini anachosema mzee Lema na Temba ni sahihi.
Temba
Sasa maana nilikuwa nataka kusema tutafute chanzo. Kwa sababu hata kama kuna makosa yalifanyika huku hayo anayesema, sababu ni kweli tusikubaliane. Mipango miji ya kwetu kote hamna. Ukiwaambia sasa hivi tupeni plani ya hapa haipo. Yaani ukiuliza sasa hivi kawaita hawa mipango miji hakuna.
Sasa diwani mbona mnamsikia kweli?
Sasa kwa maana yake ni kwamba tukifuata kama tumefuata taratibu za ujenzi zinazotaka kisheria hazipo.
Sogea hapa mheshimiwa.
Kwa hiyo pia upande mwingine watu hapa wamejitwalia maeneo kutoka kwa watu wenyeji bila kujali na kuangalia madhara, mito na nini. Kwa hiyo watu wakawa wanajijengea tu kwa namna ile. Na kipindi ile sasa, unajua tatizo la watu hawa, ukishakuja kununua kienyeji haina mipango miji. Ukijaribu kumfuata kumzuia, so unajua hapa Arusha mambo unayafahamu vizuri ya Bushloya. Lakini sasa hii tatizo ni critical, inatakiwa sasa tutafute suluhisho kama analosema mzee Temba. Kama ndio hapo basi itafute namna ya kusuluhisha, kwa sababu kwa kweli hapa ni hatari. Kama mto ndio ulikuwa unapita pale, kwa sababu sisi huyu mzee anasema amehamia. Sisi tumezaliwa, mimi na miaka 63 nimezaliwa hapa, mzee huyu amezaliwa hapa, yeye anakimbilia 70. Lakini sasa hii inatokana na ile lugha uliozungumza, mipango miji haifuatwi, mito inavamiwa. Sasa ukishaminya na sasa na kadri tunavyojenga ardhi inakuwa sasa bati zinakuwa ardhi ya inyonyi, bati zote zinalete maji, ndio matatizo. Hatujalala toka hata jana hatukulala. Nafikiri asubuhi mkuu wa wilaya amepata taarifa pale kwangu amebebwa mto huo, mto wa Sakina. Mtu alikuwa kwenye sherehe kapita tu kwenye mtaa wangu mmoja wa Azimio na nani kabebwa, asubuhi tumemchukua mkazi wa Sakina. Kwa hiyo haya maji sasa hivi sio hapa tu, kwa sababu hata ukiona anayezungumza Temba huko, barabara hii iliyojengwa ya Sakina kuanzia Arusha Miti mpaka Tengeru ilivyojengwa tu maji yote yameletwa pale Sakina. Kwa sasa ule ukanda wa kuteremka katikati ya mitaa yangu mitano ndio haya maji yanayokwenda ku overflow kwenye Dodoma Road. Unakuta mchana hakuna mvua, lakini kule maji yapo. Kwa hiyo sasa hivi inabidi kweli mkuu wa mkoa itabidi itafutwe mkakati maalum. Na tuliongea siku ile na Mheshimiwa DC, nikamwambia DC, naomba muhusishe mkuu wa mkoa. Sasa swala hili linahusu wilaya ili tuweze kupata hawa wataalam sasa wa Arusha DC na jiji, tuangalie suluhisho, kwa sababu hii kitu ni hatari. Si hapa tu, ukienda kwingine, ukienda kwingine. Sasa hata Sakina yenyewe ina tatizo hilo, hata huyu mzee kuna tatizo. Namna sasa tutafuta yale maji atapelekwaje kupunguza kasi. Na kila maendeleo anayefanywa kule Arusha DC, kwa mfano ile barabara sasa inayopita, sisi tuko chini ya hii sasa ya
Ile ya bypass au nini?
Seliani
Ya Seliani
Seliani kutoka sasa ile naye ilivyojengwa, si unajua lazima watengeneze hizi mifereji ya kuleta
ndio imeleta nayo shida huku,
Yeah.
maji, lazima ije huku. Sasa wale hawatafuti wanapitisha wapi? Wakikuta mpenyo bila kujali ni njia ni nini, wanaelekeza. Kwa hiyo hii kitu inahitaji utulivu kwa ajili ya kutatua tatizo hili, lakini tukikurupuka tu tutalaumiana. Tunahitaji nguvu yenu kubwa ya serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Do. Mzee, kuna ziada? Na diwani amesema
Ni wewe.
Sababu mfano tu, kuna ziara ya katibu wa chama alitembea, tukapita ule mto sasa wa mto unaita mto wa Rajabu, lakini imefika sehemu watu amebana, akaitwa tuka TARURA akaja maeneo yake akahangaika naye, lakini ulipofika kwenye ukuta kama hii, TARURA anakuambia mimi hainihusu mipango miji. Ukienda mipango miji hakuna mtu anaweza kusogelea. Sasa unategemea diwani, mwenyekiti wa mtaa, yeye atavunja.
hawezi.
Kwa hiyo sasa kuna shida, wananchi nao ifike sehemu za wajue, hata kama ni mali zao, ifike sehemu kwa kujinusuru, tukubaliane, tusqueeze kusogea kidogo, turuhusu mto. Lakini kama hii iliyochipuliwa basi irudishwe kwenye ile njia yake.
na ikirudishwa haya huku watu wanaweza kupambana nayo asilete madhara makubwa.
Hey.
Kwani
Kwa hiyo sisi tukubaliane mambo matano. La kwanza ambalo ni jambo muhimu sana, kila mmoja ni mlinzi wa usalama wake na usalama wa wenzake.
wenzake.
Ile Wanaarusha wote tukubaliane kwamba wote hapa kila mtu ni mlinzi wa usalama wake na usalama wa wenzake. Maana yake ni nini?
Kila jambo unataka kulifanya, eza iwe ni kukata miti, eza iwe ni kujaza udongo kwenye eneo la bonde ambalo lilikuwa linatunza maji, eza ni kuchepusha mto, chochote kile unachokifanya kinachohusu mazingira, lazima pia ujue ya kwamba si tu kwamba unahatarisha usalama wako, unahatarisha na usalama wa watu Kwa mfano tunaopata hapa Arusha DC, umeenda kuleta madhara mpaka Arusha jiji.
wengine.
Maana hizi ni wilaya mbili, lakini ni maamuzi yawezekana ya watu wachache au mtu mmoja wawili walifanya, na mwisho wa siku wanapata kama madhara. Kwa hiyo la kwanza ambalo nitamani wana Arusha wote tujue ni muhimu sana, swala la usalama si swala la mtu mmoja, ni swala la kwetu sote, sio swala la serikali, ni swala la kwetu, sio swala la chama cha siasa, ni swala la kwetu sote. Tukiwa pamoja katika hilo jambo, tukimwona mwenzetu anaenda kinyume, wote tutaenda kuweka sauti moja. Maelezo ya mzee wangu hapa ni kwamba kuna mtu aliweka na akaziba akachepusha mto na amepiga kelele, hakuna mtu aliyefanya nini, aliyemsikia. Leo hii watu wote kwenye madhara ya nyumba ambazo haziwezi kukalika tena. Wewe nyumba angalau imejaa, utafikiri utakaaje? Sio magodoro, sio nini. Na hata ukitaka kuanza, hata kama mvua ikikauka leo, gharama tu ya kwanza kutoa ule mchanga, gharama ya kununua vifaa vipya ni umaskini mwingine mkubwa sana. Lakini jambo la pili ambalo ni waombe viongozi wote kwa jiji upo, wiki inayokuja hii, kila halmashauri ikae, madiwani wawepo, watendaji wa mipango miji wawepo, kwa sababu ndio wanahusika na mambo ya utoaji hata wa vibali, lakini watu wa mabonde wawepo katika kila ile halmashauri. Alafu kwa pamoja tuwe na sauti moja, tunafanyaje kuhakikisha wananchi hawa hawaendelei kubaki kwenye madhara yanayotokana na mvua? Kwa sababu unajua kwamba ni utamaduni. Yaani kila mvua ikifika tukubali eti kwamba mvua ikinyesha kuna watu lazima wafe. Haiwezekani. Tukiwanya kuwa ni utamaduni itakuwa ni jambo la hatari sana. Na niwaambieni tu viongozi, ni gharama kubwa sana sasa hivi hata kurudisha miundombinu. Yaani gharama inayotakiwa sasa hivi haikuwa kwenye bajeti, hakuna mtu aliyepanga bajeti ya mvua alafu akasema barabara zitafanya zitaharibika, nguzo zitadondoka, mabomba ya maji yatatwaliwa. Jana tulikuwa kwenye kikao na watu wa miradi ya maji wale. Wanasema kule juu visima vile vingi vyanzo vyake vimefanya nini? Vimeharibika. Maana yake tena tunapoteza upatikanaji wa maji na pesa iliyokwisha kutengeneza hiyo miundombinu nayo inaingia kwenye madhara. Kwa hiyo mimi niwaombe watendaji wa halmashauri zote za mkoa wetu wa Arusha kufanya kikao cha dharura cha kutathmini hali halisi iliyopo katika miji yetu na kuweka mipango ya muda mfupi ya kunusuru kaya za wananchi tunaoongoza. Haitakuwa na maana kama tunakaa ofisini tunafanya kama hatujui kinachoendelea, wakati wananchi wetu wanakufa, wananchi wetu wanakosa makazi, wananchi wetu hawana uhakika wa kuamka salama kesho. Hilo jambo linakuwa sio jambo lenye busara wala lenye tija kwetu. Jambo la tatu ambalo naomba lifanyike, wananchi, unapofika pahala kuna maji, ezo unatembea kwa miguu au una baskeli au una pikipiki au una chombo chochote kile, vumilia. Wanasema mwenda polepole afanye nini? Tumepoteza maisha ya watu kwa sababu tu ya kutaka kujaribu kupita. Hata hawa wanafunzi ambao leo serikali ya wilaya ya Arusha Jiji wameenda kuwaaga, ni dereva kalazimisha tufanye nini? Kupita. Angesubiri, yawezekana haya matokeo tusingekuwa nayo. Kwa hiyo niwaombeni sana wana Arusha ya kwamba utakapoona kuna mvua imenyesha, mahala kuna maji, acha kujipima wewe kujaribu. Zamani wazee walikuwa wanapima kwa mti. Sasa sisi yetu tunataka tupime kwa mguu au upime kwa pikipiki. Hapana. Hilo niwaombe sana ya kwamba tujitahidi kadri iwezekanavyo, tusikubali kutumia maisha yetu kama kipimo cha wingi wa maji, kwamba maji yapo au hayapo. Ukivumilia ukasubiri, utakuwa umeepusha mambo mengi. La nne Ni tahadhari. Wako watu ambao mnajua kabisa kwamba nyumba yako ilipo na kwa hali inavyoendelea upo uwezekano maji yakavamia. Tujitahidi tutafute sehemu zingine za kujistiri kwa muda. Usisubiri mpaka usiku wa manane maji yafanye nini? Yakukumbe. Mtakumbuka ni mwaka huu nadhani, mwaka huu mwaka jana, ile habari ya Manyara. Ni mwaka huu.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwezi wa 12.
Ndugu zetu wale wengine walikuwa wamelala kwenye nyumba zao. Hawakujua. Lakini sasa sisi tunaona trend, tunaona muendeleo. Tunaona hali inavyofanya nini? Inavyoendelea kwamba jana mvua imenyesha kuna nyumba za watu zimefanya nini? Zimedondoka. Jana mvua imenyesha kuna watu wameingiliwa na maji kwenye familia zao. Na wewe ambaye uko kwenye maeneo hatarishi kama hayo, chonde chonde, kwa unyenyekevu mkubwa, nikiwa mtumishi wako, kijana wako, ndugu yako, rafiki yako, kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Arusha na kusii, tutafute sehemu ya kujistiri, tuache kwanza hii hali ya mvua ifanye nini? Daktari Samia alishatoa taarifa tangu mwaka jana kupitia watabiri wa hali ya hewa ya kwamba tutakuwa na mvua za nini? Za El Nino. Tujitahidi jamani, tuepuke hayo mazingira. Hapa hatuwezi kusema ondoka nenda sehemu fulani, lakini wewe una uwezo wa kuona kwamba hapa nilipo si sehemu salama. Na sisi kama serikali tusingependa kutumia nguvu kuambia watu ondokeni hapa. Hoja yangu ya kwanza nimesema usalama wa kwanza unaanza na wewe mwenyewe. Lakini niwaombe madiwani na nyinyi pamoja na wenye viti wetu wa mitaa, wakati mnaenda kwenye vikao vyenu vile, kutaneni na wale wajumbe wa ODC, muwe na uchambuzi wa mazingira atakavyokuwepo, ili mkienda kwenye kikao mna picha kamili ya hali halisi ilipo. Na kama kuna watu wamechepusha mito, kama kuna watu wamekuwa sababu ya kuleta haya matatizo, basi tupate taarifa sahihi ili na sisi tuweze kukaa nao, tuchukue hatua stahiki kwa wakati mwafaka, ili tusiendelee kupata haya madhara yaliyopo. Sisi kwenye upande wa mkoa mtamwelekeza rasi kuunda timu ile ya maafa ambayo sasa hivi inaendelea kufanya. Mtakumbuka hata Kisongo pale tulipata shida, walikesha pale, na leo wako maeneo ambayo kuna nyumba zaidi ya sio ngapi zile zimeingiliwa na maji. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maji yanazidi kupungua na wao watakuwa wanapata waweni. Tukienda kule Arumeru kule na wenyewe kuna changamoto kubwa kwa kweli jambo limetukumba katika mazingira. Na kubwa kuliko, tumekata sana miti na tumejenga bila kufuata utaratibu. Matokeo yake mazingira yanatuadhibu. Yaani hapa tunaadhibiwa na nini? Na mazingira. Hii sio adhabu ya kusema kwamba eti kuna serikali au chama, ni sisi wenyewe. Na wengine tuliambiwa hii sehemu ni hatari, lakini hatutaka kufanya nini? Kukubali. Ni ukweli tu. Na bahati nzuri nyinyi mnafahamu mimi napenda kusema ukweli. Kuna pahala pengine unaambia hapa ni sehemu sio sehemu, ambia mimi nitarekebisha tu hapa. Hapa nitaweka kifusi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Haya maji yanarudi kwenye asili yake. Yakirudi kwenye asili yake na kukuta wewe. Madhara yakitokea inakuwa tena ni tatizo kubwa kwetu na kwa nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naomba kuwapa pole kwanza familia zilizopoteza ndugu zao, wapendwa wao, wengine wazazi wao, wengine watoto wao. Lakini la pili, kuwapa pole kwa kutokuwa na makazi. Huko nikopita kote kule hakuna mtu anaweza kalala kwenye mazingira kama hayo. Lakini pia niwape pole viongozi wanaohangaika na wananchi usiku na mchana. Najua wenye vitu wa mitaa mnapambana, najua madiwani mnahangaika, najua viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wanahangaika. Lakini niwashukuru pia kwa michango yenu hali na mali.
Yuboxtv.